Waligani ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli ya Musa Bigambo TV, umekuwa na mimi katika vipindi vingi sana, lakini pia leo nimekuletea episode ya pili inayozungumzia Dr. Tulia Ackson. Episode ya kwanza tulikuwa tukimzungumzia Dr. Tulia Ackson kama kiongozi bora na mwenye hamasa katika taifa letu la Tanzania. Ni kiongozi ambaye kwa kweli amefanya mambo makubwa sana ambayo yanajenga taifa na jamii kwa ujumla. Tukiangalia katika struggle zake alipotoka kuanzia elimu mpaka leo amekuwa ni mwanasiasa mkubwa sana na kiongozi mfano wa kuiga katika taifa letu. Kwa kweli tunaona ni mambo makubwa sana aliyoyafanya. Mwandaji wa makala hii leo ni Musa Bigambo katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Lakini pia unapo tembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe. Lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Jina ni Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Tunaona ni kiongozi ambaye kwa kweli amekuwa ni mfano wa kuigwa sana kwa vijana pamoja na taifa kwa ujumla. Ukizungumzia uongozi wa Dr. Tulia Ackson, unaona kabisa kwamba huyu ni kiongozi ambaye ni mfano sana katika taifa letu la Tanzania. Tunaona vitu vingi ambavyo anavifanya. Amekuwa akishirikiana na vijana mbalimbali katika masuala ya ujenzi wa taifa. Tunaona ametoa misaada mingi sana katika mikoa mingi. Tunaona amekuwa ni kiongozi ambaye asiyejikweza, ni kiongozi ambaye kwa kweli amekuwa ni wa kuheshimu kila mtu, awe mtoto mdogo, awe ni mzee, awe ni kijana, lakini unaona anafanya nao kazi na kuwashauri au kuwapatia ushauri mbalimbali kuhusiana na kufikia malengo vijana. Dr. Tulia Ackson Mwansasu ni kiongozi bora na anafaa kuigwa katika taifa letu, lakini pia hata katika Afrika kwa ujumla, kutokana na mambo makubwa ambayo anayafanya kuanzia ngazi yake ya ubunge, katika nafasi yake ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaona ni vitu vingi sana ambavyo anavifanya. Dr. Tulia Ackson ni kiongozi ambaye ni jasiri na shupavu. Ni mwanamke ambaye kwa kweli akisimama tu kuongea, kwa kweli we mwenyewe utapenda speech zake. Yaani amejaa content, amejaa psychology nzuri, na pia ni mwanasheria ambaye anajua kucheza na sheria. Ni mtu ambaye sheria imekaa kichwani kutokana na kwamba ndiyo taaluma yake. Kwa hivyo unapozungumzia viongozi wasomi na ambao wanatumia taaluma yao vizuri katika kuliletea taifa letu maendeleo makubwa, huwezi kumwacha legend na kiongozi ambaye ataendelea kukumbukwa daima na daima na vizazi vyote, huwezi kumwacha Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Pia Dr. Tulia Ackson Mwansasu mimi mwenyewe amekuwa ni role model wangu mzuri, amekuwa akiniinspire katika masuala ya uongozi nikiwa kama kijana ambaye ninatarajia inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia kuja kuwa kiongozi katika taifa hili la Tanzania baadaye. Nimekuwa nikiiga vitu vingi sana kutoka kwake, na mimi pia nimekuwa nikijengeka sana kutokana na structure yake na au lifestyle yake ya maisha ambayo akiwa anaishi. Tunaona ni mtu au ni kiongozi asiyejikweza, ni kiongozi ambaye anapenda watu wote na pia ni kiongozi ambaye anapenda mafanikio ya vijana. Kwa hivyo Dr. Tulia Ackson ana sifa nyingi sana katika taifa letu la Tanzania, lakini tunaona pia anamsaidia vizuri zaidi kazi Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunaona Dr. Samia Suluhu Hassan anamkubali kweli kweli, na tunaona Dr. Tulia Ackson anamsaidia katika kazi nyingi sana za kitaifa. Kwa hivyo Dr. Tulia Ackson tunakupa big up sana katika channel yetu ya Musa Bigambo TV. Endelea kupiga kazi, endelea kuchapa kazi, tupo na wewe katika shughuli zote za ujenzi wa taifa. Hakika wewe ni nguzo kubwa imara na role model mzuri wa vijana wengi katika taifa letu la Tanzania. Musa Bigambo ninakupa big up sana kama role model wangu, na endelea kuchapa kazi na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na kukupa afya njema katika siku zote ambazo utakuwa ukilitumikia taifa letu la Tanzania. Niwatakie usiku mwema na tuendelee kumuunga mkono spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Na ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Pia tuzidi kujenga taifa letu na kuisupport serikali yetu katika shughuli zote za kimaendeleo. Asanteni sana, endeleeni kuwa na mimi katika vipindi vijavyo.
Uhaligani, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli ya Musa Bigambo.